Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi niko mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa kunifungua vifungo ambavyo nilikuwa navyo, kwa mtu wa kawaida asingeweza kuviona au kuvifungua.
Vifungo.
Amen.
Vifungo gani?
Kwanza nirudi nyuma kidogo. Mimi kwenye maisha yangu yote tokea mama yangu amenizaa, nilikuwa niko darasa la 4. Kuna mtu alitokea, alikuwa ni jinsia ya kiume, akaniambia, "Ewe dada, naomba tuingie kwenye mahusiano." Nikasema hamna, siko tayari.
Darasa la ngapi?
Darasa la 4.
Darasa la 4.
Mashari.
Ehe.
Nikasema mimi siko tayari. Sasa baada ya kusema kuna maneno alitamkia mimi sikutilia maanani, nikasema hapo potelea mbali. Akaniambia, wewe dada umenikataa, ila wewe kwenye maisha yako yote utaishi kwa kubabaika na vitu vitakutokea hutoamini. Nikasema huyu ni mtu basi tu ametamkia kisa cha kuongea. Basi sasa ila yaani mpaka baada ya kutokea nikawa niko shule nasoma na watu kwa mwalimu kama kutoka nje naenda chooni. Kila nikienda chooni naona madudu ya ajabu ajabu yanatokea. Anatokea binti fulani hivi alikuwa anatokea, alikuwa anataka Tumaini. Nilikuwa namjua ila alikuwa simjui sana. Akaniita anasema njoo huku tutakusaidia, njoo huku tutakusaidia.
Ukienda chooni.
Nakataa. Ila nikirudi darasani napoteza kalamu, yaani nazimia. Wanampigia mama yangu anakuja ananichukua. Hiyo hali ikaendelea ikaendelea ikaendelea, ila siku baada ya siku huyo mdada ananitokea. Kuna siku nilikuwa nimekaa darasani, mwalimu wangu anafundisha na mwalimu namkumbuka Madam Joanita alikuwa anafundisha somo la sayansi. Huyo mdada akatokea, alikuwa mbele ya mwalimu akaniita, nikachukuliwa kiroho na kimwili hapo, yaani hamna vya kwamba sijui nimechukuliwa kiroho mwili wangu umebaki. Nikachukuliwa wote, nikaenda nikafika, sababu hata tulikuwa tujamia huku juu.
Okay. Naomba nijue kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema alikuwa mwalimu anafundisha. Sawa.
Amen.
Yuko darasani, wewe ukachukuliwa. Ukachukuliwa. Yaani alikuja akagonga akasema mwalimu ninamhitaji mtoto au ilikuwaje?
Hapana, yaani alikuja, si mwalimu yuko hivi anafundisha. Yeye akasimama mbele yangu na mimi nilipokuwa napenda kukaa mbele, akanichukua. Yaani hamna mtu aliyojua ila mimi ndo nilijua na huyo alikuwa amekuja kunichukua.
Umeelewa eh?
Nikachukuliwa, nikapelekwa kwenye poli fulani. Nikakuta watu wengi kweli, yaani wengi.
Kwenye poli.
Kwenye poli. La tena la huku nyumbani. Ila kabla tunaona bado tunaishi Kashari. Wakawa wananiambia tutakusaidia, kubali, kubali. Nikasema kubali nini? Akasema kubali, kubali. Nikasema kubali, nikasema kubali kutumikia nguvu za giza. Nikashtuka, akasema siko tayari. Wakasema Niko darasa la 4 bado.
Hapo uko darasa la ngapi? La 4.
Kusema kubali nikakataa, kusema mtu hawezi kubali kutumikia nguvu za giza hata ya kwamba sijajua dini vizuri, ila siwezi nikakubali. Wakasema utakubali tu, basi wakarudisha darasani nikasoma. Ila ukawia nikawa naenda nyumbani, kichwa kikawa kinanigonga, nasikia yale maneno.
Kwa hiyo yaani ulienda kimwili, unatembea hivi, ukaenda mpaka kwenye pori, ukawakuta wapo.
Yaani wenyewe walichukua kiroho na kimwili, tukafika kule kabisa.
Walikubeba ukiona kimwili.
Tukakaa, wakaanza kuniambia basi naenda narudi nyumbani kutoka shule. Nikawa na kichwa kinanigonga maana anarudia rudia usiku na lala naota ndoto za ajabu tena wanatokea wananiambia baadaye unajua watoto mwingi huu. Nikakubali, nikasema haya nazitumikia. Nikatumikia, nikatumikia. Baadaye nilikuwa nafanya vitu vya ajabu ambavyo hata wewe unaponiona sasa hivi huwezi kusema kwamba vinanifaa vile vitu. Nikawa nafanya, wananiambia fanya hichi nafanya kila kitu ambacho sikuwahi kufanya. Wakawa wananiambia mtoe mama yako kafara. Nasema hapa. Huwa ndugu yako nasema hapana. Ila nikawa natumikia kweli, yaani yule mchawi, nilikuwa mchawi kwa ufupi. Yaani nilitumikia sana nguvu za giza, yaani na nilipata faida nyingi, wakasema nitakupeleka kwenye masomo yako, na ni kweli mimi pembeni nilikuwa na akili. Nikikosa top 10 basi ni 11 basi sivuki hapo. Nakuwa na akili na faulu madarasani nikiwa na shida hivyo.
Ukawa mchawi kweli. Amesema kwa ufupi akawa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Ukawa unamtumikia shetani na akakubariki. Umesikia? Akakufaulisha masomo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani pia mafanikio yapo. Tatizo ni kwamba hakuna original. Wanamfanikisha, wanamwambia toa na mama, anasema mm. Anamfaulisha, anasema toa na ndugu, anasema mm. Kilichokufanya ukatae na ni nini?
Yaani kiukweli mama yangu nilikuwa nampenda licha kwamba nilikuwa mchawi, mama yangu nilikuwa nampenda.
Okay. Akitokea mtu mwingine kwamba kutana naye tu, yaani ni mtu mwingine sio mama, ingekuwaje?
Asiwe mama au ndugu yangu kabisa. Yaani mfano tuko hapo wakasema mpe mama huyo. Simjui. Namkimbiza shati na alama. Ila ni mfano.
Anaondoka. Ametoa mfano, sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa asiye, unaelewa sasa eh? Anaposema nilitumikia kwa staili hiyo, ana uwezo wa kutoa mtu, ana uwezo wa kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Basi nikawa nafaulu kwenye masomo, nafaulu. Ila unajua kunapanda madarasa, nakuwa la 4, la 5, la 6, la 7. Nilipomaliza la 7, kuna dada mmoja na yeye alikuwa ni mshirika wangu. Alikuwa anaitwa Ali.
Usitaje majina.
Alikuwa anaitwa Eshesh. Huyo mdada.
Maana kwa nini nasema asitaje majina? Inawezekana kuna mtu ni ndugu yake yuko nje. Bwana Yesu asifiwe. Anasikiliza, anatoka anasema kanisa la Saa Neema wamesema wewe ni nani? Ni mchawi. Huyu yeye ana ujasiri wa kusema kwa sababu Mungu amemfungua, Mungu amemtoa huko, ana ujasiri wa kusema. Lakini yule bado ataleta shida baadaye. Kwa hiyo ni bora asitaje jina, atasema nikakutana na mtu itakuwa inatosha. Sawa eh?
Basi huyo mdada akanikabidhi kwake, akawa ananifundisha mambo mengi kwenye nguvu za giza. Ananiambia mtu akikuboa fanya hivi, fanya hivi. Na mimi kweli yaani mtu ukitokea ukanikasirika, yaani ukanikasirisha nikachukia. Na kufanyia kitu sio, yaani nakumaliza. Kama sikumalizi nakutesa kweli kweli. Basi nikawa hivyo nikatumikia, yaani mpaka nafika form 2 nilikuwa bado niko kwenye nguvu za giza. Ila licha ya hapo mimi na kwanza yaani sisemi kwamba mama yangu vibaya, sisemi hivyo. Mama yangu kabla hajaokoka na yeye alikuwa ananipeleka kwa waganga. Sasa wewe cha ajabu ananipeleka kwa mganga na mganga ni mshirika mwenzangu. Baada ya kunitibu ona kijana ananiongezea nguvu. Yaani kwa mfano ni wewe. Yaani baada ya kunitibu ananiongezea vitu vingine, ananiongezea nguvu. Nguvu za giza.
Mama anakupeleka kwa mganga ili akusaidie upone.
Kumbe ananiongezea nguvu
Kumbe yule jamaa ni mshirika mwenzake, yaani wanafahamiana, namleta kwa kesi ya ngedere, nampelekea nyani wakati wote wanakula mahindi.
mwenzangu. Basi akawa anipeleka kwa mganga. Baada ya yaani mimi hamna mganga aliokuwa mama ananipeleka simjui. Hata nikifika kwa mganga nasema huyu sio mganga, ni mchawi.
Kwa hiyo ulikuwa na uwezo wa kumtambua mchawi.
Nilikuwa naweza kumtambua mchawi na mtu ambaye si mchawi. Hata nikienda sehemu kakuta mtu anaumwa, najua kwamba huyu ni ugonjwa wa kawaida, huyu amerogwa.
Unajua automatic
Yaani haraka haraka.
haraka haraka.
Basi nikawa hivyo, nikaendelea kutumikia. Basi nilifanya mambo mengi kwa ufupi yani.
Ilikuwaje ukafunguliwa?
Ilikuwa ni siku ya Jumapili, tulikuwa hapa kanisani. Baba akafundisha kuharibu vifungo vya kiroho. Mimi hilo somo sikutaka nilikae kwenye maisha yangu yote. Akafundisha, ukafika muda wa maombezi, akaombea, tukaja hapa mbele, tulikuwa huko nyuma, akaombea, mimi nikadondoka. Nilipodondoka akanileta hapa, ila wakati huo nimedondoka nilichukuliwa nao wenzangu, wakasema jitahidi kuzuia usiumbuke. Sasa akasema na umbukaje? Akasema wewe jitahidi kuzuia kwa sababu ukiumbuka pale siku wote tumekuisha. Nikasema hamna, akasema jitahidi kuzuia. Baba akaombea watu wote wote wakaisha. Akaja kwangu akaanza kuniombea, akaniombea, ananiombea. Baadaye yaani nilikuwa namsikia, yaani nilipo kule ile nilikuwa namuona kwamba baba ananiita.
Yaani wakati mimi naomba hapo wewe hukuwepo.
Nilikuwa sio mimi kwamba sasa tu kiwiliwili changu.
Umeelewa eh? Au maombezi yanapofanyika, pastor, unaelewa kitu? Unaona uko unahangaika na mtu, kumbe yeye hayupo, yuko mahali fulani. Sasa huko ulipokuwa ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye lile pori lililokuwa wamenipeleka.
Kwenye ile poileni. Ukawa unasikia, ukawa unaona, ulikuwa unaona nini, ulikuwa unasikia nini?
Ila nilikuwa nasikia unaniombea unasema namfungua huyu binti, namfungua Praise, namfungua. Ila kwa kweli unaniambia zuia nguvu, najitahidi kweli kuzuia, ila yaani
Ulikuwa unajitahidi. Go deeper.
nilikuwa natumia yaani mimi mkono wangu wa kushoto, hata mfano niko hapa ukanichokoza kakunyeshia kidole kutoka kwenye mkono wa kushoto, ujue kuna kitu kibaya kitakukuta, kama sio kufa ni utateseka.
Kidole hiki.
Ila kwa ujumla mkono wangu wa kushoto ndio kwanza ninapewa nguvu. Basi ukawa niambia ila kule najitahidi kuzuia inakataa.
Unatumia nguvu zako kuzuia nguvu za Yesu. Haiwezekani.
Ila baadaye nikashindwa kabisa, nikahisi na mwili umechoka. Yaani sijui ulijuaje, mimi sijui. Ukaanza kuita na naita nafsi ya huyu binti, naita kule wanasikia wanasema zuia, nikasema hapa nimezuia, nimechoka.
Kwa nini wao hawakusaidii?
So najua kwamba wametokea niko darasa la nne, sina nguvu zaidi ambapo hata chochote naweza nikakifanya.
Okay.
Kwa hiyo ukaanza kuita naita nafsi ya huyu binti, naita naita, nikachoka, nikarudi kabisa. Sasa hapo nikarudi nikawa mwenyewe. Niko hapo ndo nikasimama kusema simama, akasimama kusema wewe ni mchawi, nikakaa kimya. Ukaniacha nikakaa karibu na mama, ndo kanipeleka ofisini ukaniombea vikaendelea vingine. Ila hiyo siku ndo nilifungulia, ukaanza kuniombea, ukaniuliza kusema shai kufanya nini, nikawa nakwambia niko shai kufanya, ndio shai kuwafanyia. Mimi yaani sina mengi ya kuongea, bali namshukuru Mungu kwa vile vifungo alinifungua. Na.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu.